Na mtazamaji wa Joy Gospel TV, kama ambavyo nimekwambia, leo ni maandalizi ya mkutano kuelekea kwenye mkutano mkubwa kabisa wa Injili ambapo Mungu aliye hai anaenda kudhihirika kwenye viwanja hivi vya Kalangalala katika mkoa huu wa Geita. Na tuko na Emmanuel Mgogo ambaye ni mwimbaji mkubwa ambaye atahudumu katika mkutano huu. Emmanuel, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za uzima?
Ni njema kabisa brother.
Karibu Geita.
Nashukuru sana.
Unazungumziaje kwenye mkutano huu wa kesho ambao unaanza ikiwa leo ni maandalizi yake?
Kwanza mmenifanyia surprise kwanza. Mimi nikajua nashutiwa tu, kumbe nahojiwa. Kiufupi mimi ndo nimefika leo, lakini namshukuru Mungu kwanza kwa kufika Geita, na mkutano umeanza tangu siku ya Jumapili kwa maelezo niliyopewa, na kwa nilivyofika tu kwa muda mfupi naona mkutano ni mzuri, na naamini kabisa mkutano utaendelea kuwa mzuri kwa sababu bado watu kufika kwa wingi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo niseme kiujumla mkutano ni mzuri.
Sawa. Unawaambiaje wakazi wa Geita na viunga hivi vya karibu na Geita, lakini ambao watakuwa wanafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kupitia Joy Gospel TV?
Letu ni moja tu, tunapotoka nje kama hivi ni kuwaonyesha watu uzuri wa Yesu tuliye naye. Biblia inasema onjeni muone. Sasa lazima wanachoweza kuambia ni kwamba wakaribie sana. Wewe ambaye bado hujafika ama uko njiani ama hujafika leo, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mkutano ni wa baraka.
Sawa sawa, wasalimie kidogo.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Shalom, shalom.
Sawa, asante.